Hello, karibu tukiri neno hili la Mungu kwa pamoja kwa ajili ya ushindi katika changamoto mbalimbali ambazo tunakuwa tunapitia katika maisha. I hope mpaka sasa unajua kwamba Mungu akitaka kukusaidia au akitaka kukuvusha kwenye machangamoto yote unayopitia, huwa analituma neno lake. Na leo Mungu amelituma neno lake kwa wote ambao wanapitia changamoto za magonjwa. Inawezekana wewe ndio unaumwa au unauguza. Neno hili la Mungu litafanya kazi kwenu wote wawili. Isaya 53 mstari wa 5, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Anza kukiri mstari kama personal verse ambao umepewa na Roho Mtakatifu, na uamini neno hili kwamba Yesu alichukua nafasi yako, alichukua adhabu yako ambao ulitakiwa uipate. Yesu pale msalabani alichukua makosa yetu, alichukua madhaifu yetu, alichukua maovu yetu, alichukua na adhabu yoyote ambayo sisi tulitakiwa tustahili itupate ili tupone. Kataa ugonjwa wowote ambao shetani anaweka kwenye mwili wako, sio mapenzi ya Mungu. Anza kukiri huu mstari mpaka utavokaa ndani ya moyo wako na imani itakavyozaliwa. Muujiza mkubwa sana utatokea kwenye maisha yako. Vitu vya Mungu ni virahisi sana, ila vinafanya kazi na ni very powerful. Tukiri kwa pamoja mara ya mwisho. Amejeruhiwa kwa makosa yangu, amechubuliwa kwa maovu yangu, adhabu ya kunipa mimi amani imewekwa juu yake, na kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Ninakataa madhaifu na magonjwa ya kila namna, hayana uhalali wa kukaa ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Mpendwa, ng'ang'ania, hii ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako na ni haki yako kupona.